Mtazamaji wa Manara TV, bwana nikupitisha kwenye zile dondoo mbalimbali za kimichezo ambazo zimeshika kasi kweli kweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan katika mtandao wa Instagram. Sasa unaambiwa aliyekuwa striker wa Yanga, anamzungumzia Fiston Kalala Mayele. Jana ilisambaa posti yake akiwa analalamika ni kama mashabiki wanamsema sana huko mitandaoni. Kupitia hiyo posti kuna mmoja kati ya shabiki ambaye alikuja kucomment akasema watakuwa ni mashabiki wa Simba, lakini alichokijibu Fiston Mayele bwana, yeye alijibu kwamba sio mashabiki wa Simba bali ni mashabiki wa Yanga ambao yeye mwenyewe anawafahamu vizuri sana. Ni kina nani hao? Mimi sifahamu, lakini hicho ambacho kinaendelea mitandaoni, CEO wa Manara TV Haji Manara mapema kabisa asubuhi ya leo ameamka akiposti picha yake na ya Fiston Mayele akiandika kuwa my friend Fiston, kila jina zuri wana Yanga tumekupa, kila heshima uliyostahili kwa kila ulichokifanya kwetu tumekionyesha. Tulikuita mfalme na mimi nikawa natanguliza jina lako King Pele kabla ya utaji wako. Tulikuimbia kwa kila nyimbo yenye hadhi, ukawa hata kanisani Jumapili unakaa viti vya mbele. Hata kwenye profaili yako ya Instagram umeandika ni top scorer wa CCC Cup 2023, ni connection na direct na Yanga hiyo. Sasa unapodhihakiwa na wapinzani wetu na baadhi ya wachambuzi, wana Yanga ndio walisimama na wewe. Unakumbuka ile vita top scorer na George Mpole? Huna kumbukumbu nzuri na wananchi katika hili? Alichangiwa hadi michango, lakini tulisimama na wewe. Ulipokuwa hufungi, ulinangwa mno, lakini wanayanga waliendelea kukutia nguvu na kukupa ujasiri. Uliandikwa makala nyingi na baadhi ya wachambuzi wanaokuchuuza leo, tukatoka hadharani kukutetea bila haya. Mimi binafsi ndio binadamu niliyekuposti mara nyingi zaidi katika miaka hiyo kuliko yoyote yule. Mshindani wako maybe ni Zailisa. Inawezekana wachache miongoni mwetu wanakosea, lakini kuitaja Yanga na Tanzania yetu katika andiko lako si sawa. Si wananchi waliokuwa wakibezwa zaidi kuwa wewe kutokupata muda mwingi wa kucheza kule AFCON, lakini bado unaona watu wa Yanga ndio wabaya kwako. Mimi nakupenda mno na wewe ni nchi hii najua, lakini acha nitumie platform ile ile iliyotumika kuasa kitu huku mitandaoni. Huwezi kupendwa na kila mtu, hata uwe Messi au Ronaldo. Hii ni dunia nyingine kabisa na inajitegemea. Kama unaendelea kutumia social media, tambua hilo na huna budi kukubali. Ikiwa rais wa nchi anabezwa mitandaoni, itakuwa wewe? Mwenzio na posti hadi Ijumaa Karimu anatokea mtu anatusi bila sababu. By the way, hata wewe ulitucharura baada ya mechi yenu na Morocco. Iweje ukasirike ukiguswa kidogo? Vumilia, na hizo ndio raha na karaha za Instagram. Siingizwe mkenge na watu ambao wanawaita mashabiki wetu wa shamba, ilhali wao kutwa kuwabeza wachezaji wao hadharani. Halafu wasichokijua, bora ushamba kuliko udingili. Nimalizie kwa kukwambia kwamba Yanga Sports hatuna kinyongo na wewe na tunathamini sana mchango wako kwetu, na still tunakuombea kila la heri, heri nyingi huko ulipo. Kiufupi wewe bado ni shujaa kwetu na alama yako haitafutika pale Jangwani. Mwisho kabisa akamtagi Fiston Kalala Mayele kwenye kile ambacho amekiandika. Kuna neno moja ambalo Haji Manara ameligusia hapa kuhusiana na watu ambao wanasema mashabiki ni washamba. Kumbuka kauli hiyo aliandika kwenye mtandao wake wa Instagram, semaji la Kafu Ahmed Ally, yeye kupitia Instagram yake, na yeye alikuja kidogo na andiko lake na kutuambia kwamba hao ni mashabiki wa shamba ambao hawaelewi nini wanafanya. Drop comment yako hapo kutokana na hiki ambacho kinaendelea, sakata la Fiston Mayele kuchukizwa na mashabiki baadhi wa Yanga ambao wanambeza na kumshambulia katika mitandao ya kijamii. Weka comment yako hapa kwa kile ambacho amekiandika na kukiposti Haji Manara. Mimi naitwa Bertha Mswaga, hii ni Manara TV.